Usiku wa Ajabu. Hii siyo hadithi, ni simulizi ya kweli ambayo inaelezea visa na mikasa nilivyovipitia usiku mmoja ambao sitousahau kwenye maisha yangu. Pamoja na giza nene lililotanda, kulikuwa na mwanga hafifu wa mwezi ambao ulikuwa ukipenya kupitia matawi ya miembe mirefu. Nilikuwa nikitembea kwa tahadhari, miguu yangu ikiwa inazama kidogo kwenye udongo. Nilikuwa nimetumwa na bibi yangu kwa ajili ya kumpelekea dawa kutoka kwa mganga mmoja aliyejulikana kwa jina la Mzee Mashaka. Nilipofika kwenye kibanda cha mganga huyo, mlango ulikuwa wazi. Nikausukuma taratibu. "Karibu kijana," sauti nzito ilitokea ndani kabla hata sijaingia ndani. Mwili wangu ulipigwa na baridi, lakini nilijikaza. Niliingia ndani na kumkuta Mzee Mashaka akiwa ameketi sakafuni, mbele yake kukiwa na chungu kinachotoa moshi wa rangi ya bluu. "Nataka nini?" Mganga aliuliza huku akiinua macho yake mekundu. Nilimeza mate. Bibi yangu amesema nimletee dawa ya miguu." Mzee Mashaka akatabasamu. "Sawa, lakini ili upate dawa hiyo lazima ufanye jambo moja." Nilihema kwa nguvu. "Jambo gani tena?" Mganga akainama na kuchora mistari sakafuni, kisha akasema kwa sauti ya ajabu, "Lazima upeleke dawa hii kwa mtu mmoja kwanza kabla sijakupa yako. Lakini kumbuka, ukigeuka nyuma huwezi kurudi tena nyumbani." Nilijihisi damu ikiwa kama inataka kumwagika machoni mwake. Niliangalia kopo ambalo lilikuwa na dawa na kuanza safari ya kurejea. Lakini nilipotoka nje ya kibanda, nilisikia sauti nyuma yangu. "Kelvin, unakwenda wapi?" Nilikauka mwili mzima. Nilijua kabisa hiyo si sauti ya binadamu wa kawaida. "Kelvin, hujanisikia?" Sauti hiyo ilisikika tena, safari hii ikiwa ya karibu zaidi. Nilifumba macho kwa sekunde chache, kisha nikaongeza mwendo. Miguu yangu ilianza kuhisi tofauti, kama tope laini lililojaa ubaridi. Na ajabu, sikutaka hata kufikiria sana. Nilichojua ni kwamba nilipaswa kufika nyumbani bila kugeuka nyuma. Lakini ghafla upepo mkali ulivuma, ukichanganyika na sauti za minong'ono zisizoeleweka. Matawi ya miti yakaanza kuyumba kwa nguvu, kana kwamba kulikuwa na kitu kinachotembea juu yake. Nilihisi kitu kizito kikipumua nyuma yangu, na kwa hewa ya baridi ilikuwa ikipiga shingoni mwangu. Sikujua ni nini, lakini nilihisi kabisa hakikuwa kitu cha kawaida. Miguu yangu ilianza kulegea kwa woga. Mwili wangu ulikuwa ukitaka kuasi amri niliyopewa ya kutokugeuka nyuma, lakini kiumbe kile kilikuwa kinazidi kunifuata. Mara ghafla, "Kelvin!" Sauti hiyo ilipiga kelele kubwa, ilinifanya nisimame ghafla. Kifuani mwangu kilikuwa kinapanda na kushuka kwa hofu. Kabla sijageuka, macho yangu yalishuhudia kivuli kirefu kikianza kupita pembezoni mwangu. Kivuli hicho kilikuwa na sura ya mwanadamu, lakini kilikuwa kikitembea juu ya hewa kana kwamba hakikuwa na miguu. Nilishindwa kujizuia, nilipiga kelele kwa hofu, na kwa bahati mbaya nikageuka nyuma. Nilipoona kile kilichokuwa nyuma yangu, ulimwengu wote ulisimama ghafla, na ghafla giza likanimeza. Je, unatamani kujua ni nini kilichonikuta? Basi usikose kufuatilia sehemu inayofuata ili kujua simulizi hii ya usiku wa ajabu na yote yaliyonisibu mimi Kelvin hadi leo niko hapa. Pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii bora. Usisahau kukomenti na kushare.